Wageni karibuni, hapa ni Lango la Uzima. Majina yangu ni Mchungaji Grace. Mchungaji ameenda kanisa letu kule Mabanyundo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mchungaji yuko mahali kule, ameenda baadhi ya watu ambao huwa anaenda naye kutembelea zile matawi zetu ambazo tumezizaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yuko mahali kule na matumaini ya kwamba mmeingia mahali hapa mkiwa mko salama. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme hivi kabla ya kutoa mtoto. Nataka wale wagonjwa ambao wale wagonjwa sugu, amen, waje hapa. Wekeni viti hapa. Maana nimeona mgonjwa sugu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu yuko. Amen. Wekeni hapo hivyo. Hapo karibu na nyinyi kidogo. Tunataka tukiingia kwa neno, shetani aende kabla ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mleteni hapa huyo mgonjwa. Huyu ndiye dada ambaye mlikuwa mnasema amelipuka wazimu. Leo ni mwisho, atatoka hapa akiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine? Haya, wewe si sugu lakini ni mgonjwa. Umekuja ukiwa unayumba yumba, njoo ukae hapa. Beba ni imani yako. Imani yako ndio itakufanya ukombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu alikuwa pale birikani miaka 38 asipotee, asipate uponyaji. Amen. Naenda kuongea kuhusu kufunguliwa. Kwa hivyo jitayarishe kufunguliwa na ubebe imani yako ya kwamba Mungu atakufungua. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio yale magonjwa sugu ambayo yanajitukuza, lakini Mungu ataenda kuponya. Amen. Wewe kama ni sugu pia njoo hapa. Usijali. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio najua habari zake. Hata huyu pia najua ugonjwa wake. Hawa wengine sijui, lakini Mungu aliye juu anawajua. Amen. Na ataenda kuwafungua kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haya sasa, mleteni yule mama mwenye kutolewa nje. Fanyeni haraka, tunataka tuingie kwa kazi. Tafunguliwa leo. Hata bila kumwambia mwingine hilo tatizo lako, Mungu atasimama. Wekeni hizo viti vizuri. Fuatilia na mwingine. Haya, sogezeni mshike. Huyu hapa Make Brian mchukue. Mweke huko. Yaya muzuilieni hapo hapo. Nimesema nataka kusikia. Wekeni laini.
Katika jina la Yesu Kristo mnaweza yote. Namleta mtoto huyu mikononi mwako kwa utukufu wa jina lako. Wacha Bwana ukaweze kumtakasa kwa mamlaka yako. Tangu sasa mtoto huyu Jehova, naweka ulinzi ndani yake. Kila maroho na ufalme wa giza kuweza kusimama ndani ya mtoto huyu, mapepo kufuatia mtoto huyu, wacha akashindwe katika jina la Yesu. Wote watakaomtazama kwa macho mabaya, wacha wakaone moto ukiwaka ndani ya mtoto huyu. Wacha Mungu wa huruma Jehova akawekee ulinzi pamoja na mamake. Pepo mwenye kusimama kukamata maziwa ya mama ili asiweze kutoka vyema na mtoto akanyonya vizuri, weka ndani ya moto, choma katika jina la Yesu. Na mtakasa mtoto huyu kwa damu ya Yesu. Nenda Bwana akalindwe na nguvu za moto. Mamake Yesu kamtawale. Wacha wazazi hawa Jehova ukawape nguvu za kuweza kulea mtoto huyu ili ukainuliwe na ukatukuzwe. Naweza yote na unatosha, hakuna aliye kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba Jehova na kuamini. Amen. Haya, shika mtoto wako. Nawe naweza kurudi. Baba, katika jina la Yesu, na hii ndio sadaka yake ya kuwekewa wakfu mtoto huyu, na ibariki mikononi mwako Kristo. Kupitia sadaka hii mtoto huyu akalindwe na akawe mzima, ili Mungu akutukuze na kuinue. Naweza yote, hakuna aliye kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Namna hiyo. Kama mwenzako ni mfupi, mshikilie imani. Shikilia mkono wa jirani yako. Shikilia mkono wa jirani yako. Shika mkono wa jirani yako. Namna hii. Vigelegele kwa Yesu. Wewe peperusha, peperusha. Namna hiyo.
Mapepo kung'oa neno lako, weka moto katika. Asante Yesu mwana wa unaweza na unatosha, katika jina la Yesu tumeomba. Hata Yesu alipokwisha kuvuka, alirudi ng'ambo katika kile chombo. Wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomuona akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mikono yako juu yake. Muda wa miaka 12. Amen. We unaumwa tu siku moja na unanena maneno yote, kama Mungu yuko, kama Mungu ananisikia, mbona niko hivi? Haujasema neno. Sema neno ufunguke. Amen. Huyu mwanamke, maandiko imetuambia alikuwa anatokwa damu miaka 12, akagharamiwa mali zote, vitu vyote alivyokuwa navyo visiweze kumfaidia kitu. Amen. Lakini neno moja linasema ya kwamba alipokuwa Yesu akipita, amen, kwa sababu ya ule mlolongo na kwa sababu ya ile kundi la watu, labda hakupata nafasi ya kumweleza shida yake, lakini akaamini ya kwamba nitakapogusa tu hilo pindo lake nitapona. Amen. Wewe sema neno na uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Haya unayoyafikiria, haya unayoyawaza hayawezi kukusaidia. Amen. Pale kibandani kwangu pale ni kliniki ndogo pale. Amen. Amen. Kukaja mtu wiki mbili zilizopita, kaja niambia matatizo lake. Mwisho anasema nilipofika mtumishi wa Mungu, nataka niue mtu. Amen. Nikamwambia kauwe hata sasa, maana ndio yako katika moyo wako, lakini haitakuwa suluhisho la hilo tatizo. Suluhisho ni kumwamini Mungu na kuomba kwa wakati wake, Mungu atafanya. Amen. Usichukue lile jambo lilo nalo kuwa ni zito, ukibeba kwa akili zako na kwa ufahamu wako yatakushinda. Lakini mwambie Mungu, yule mwanamke pamoja na kutoka damu kwake akagharamiwa vitu vyake vyote. Wewe labda hata hujagharimiwa vitu. Amen. Na umevunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani ya kwamba vile ulivyo, kama nchi ingepasuka nikaingia, si mwisho. Amen. Mwambie jirani yako, hata ukijiua umeongeza dhambi. Kwa hivyo dawa ni kuokoka na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio huyo Mungu anayefanya, na Mungu atafanya. Wewe leta imani yako. Haijalishi unapitia shida gani, haijalishi unapitia nini. Mwanamke yule alisema, nikigusa tu pindo nitapona. Hakuenda kuelezea makutano, lakini akachukua imani ya kwamba nikigusa pindo nitapona. Leo uko hapa, mtu wa Mungu, gusa pindo la Yesu ukapone. Haleluya, amen. Mnatatiza wachungaji, niombee, niko na hivi, naumwa na tumbo, ili hali unajua ni goti ndo lauma. Mungu anashuka kwa tumbo, kumbe ni goti ndo linauma. Amen. Mungu anakuona. Mwambie Mungu. Mwanamke yule hakuogopa, maana mali zake zimeisha, amegharamiwa, vitu vyake vyote vimeisha. Kama ni mbuzi ameuza, zimeisha. Kama ni ng'ombe ameuza, zimeisha. Hata shamba pia ameuza na zimeisha. Amen. Lakini hakukumsaidia chochote.
Ni jambo gani kwako ambalo haliwezekani? Mbona mwenyewe unachelewesha muujiza wako? Leta imani yako katika Bwana. Amen. Mungu yuko tayari kufungua mtu. Mungu yuko tayari kuponya mtu. Lakini imani yako iko wapi? Amen. Kwa wakati wake Mungu anaweza. Sema nimekaa nayo hii shida. Choka na hiyo shida yako. Choka na huo ugonjwa wako. Mwambie imetosha. Mwambie Mungu imetosha. Mwambie Mungu sasa nilipofika. Mungu simama. Amen. Endelea hapo 28. Sikia vizuri hili neno. Maana unaposikia neno litakufungua.
Nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema, ni nani aliyekugusa?
Wachia hapo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu alipogusa, huyu mama alipogusa tu pindo la Yesu, chemichemi ya damu ikakauka. Amen. Na ilipokauka, Yesu akahisi nguvu zake zimemtoka. Amen. Sema Yesu akahisi nguvu zimetoka. Na akaugeukia mkutano akawauliza, ni nani aliyenishika? Maana nahisi nguvu zangu zimenitoka. Amen. Wanafunzi wake wakamwambia, wauona mkutano ulivyo mkubwa, alafu unasema ni nani aliyekushika? Na kuambia hivi, mtu wa Mungu, kuna watu wengi wanakuzuilia baraka zako. Amen. Yule unamuona rafiki, kumbe ndio mwiba anakudunga. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hawaendi na wale wanaoenda hawataki waende. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anahisi kama nguvu zake zimeisha, lakini wanafunzi wanamwambia watu ni wengi, alafu unasema nguvu zimeisha. Lakini Yesu akaendelea kusema, nahisi kama kuna kitu kimepungua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu akiingia ndani ya mtu, lazima takataka zote, ufalme wote wa mapepo, kazi zote za ufalme wa giza zikaweze kuondoka. Amen. Hautaenda hivyo, maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba tunaposimama katika kweli, ile kweli litatuweka huru. Lakini tumekuwa watu wa kufungia wengine nje. Wacha niseme hivi, Mungu ana neno juu yako siku hii ya leo. Choka tu na hiyo hali, mwambie Mungu nimechoka. Kama ni kuomba nimeombewa, kama ni kugharamikiwa vitu nimegharamikiwa, lakini leo mupe Yesu imani yako. Amen. Yesu atakufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda wewe unasema ya kwamba kuna mwingine, maana nahisi hayo ndiyo majibu yake anayojibu. Hujui yale ninayopitia wewe. Amen. Wala sitaki kuyajua, mujulishe Yesu. Yule Yesu anakuona, yule Yesu anakuita, yule Yesu aliyekuweka chini ya jua, aliyekuleta chini ya jua, anakujua hata jinsi unavyojijua we mwenyewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kimya? Ama mtakuja niseme? Amen. Lazima ukweli usemwe. Bwana Yesu asifiwe. Uliokoka mwenyewe na ukasema namfuata Yesu. Huko kwa Yesu hauko, kule kwengine nako Yesu amesema ya kwamba nguvu zangu zimeisha. Kuna mtu hapa ambaye Mungu yuko tayari kumfungua, Mungu yuko tayari kumponya, Mungu yuko tayari kumuweka huru, lakini wewe mwenyewe umefunga moyo wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Aliposema ya kwamba kuna mtu amenigusa, akahisi, akamfungua, pamoja na kwamba walisema ya kwamba waona mkutano ulivyo mkuu, mbona unasema ya kwamba kuna mtu amenigusa? Lakini Yesu aliendelea kusema, nahisi kuna mtu amenigusa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kuongea huko, yeye mama mwenyewe akatoka alikokuwa, akaja kumwangukia Yesu, akamwambia kweli yote, akamwambia ni mimi Yesu niliyekugusa, maana nimepona. Haleluya! Hiyo ni haleluya ya watu wa kuponywa kweli. Nyinyi bado ni wagonjwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nahisi nguvu zimeniisha, lakini yule aliyeponywa hakuficha, akaja akamwambia Yesu, ni mimi. Naye Yesu akamwambia uwe mzima na usiwe msiba wako tena. Amen. Wakati mwingi watu wa Mungu, Yesu anatutendea, lakini tunakosa kumshuhudia Yesu. Mungu anafanya, lakini tunakosa kumwambia Yesu. Amen. Wakati unashukuru, wakati unashukuru, huyo Mungu anaweza. Mshikeni huyo. Mungu ameanza kazi. Lazima ufunguliwe. Lazima ufunguliwe sasa. Amen. Weka moto, weka moto, weka moto, weka moto katika jina la Yesu. Mtoto huyo azungukwe na ulinzi wako tokao juu. Asante Yesu. Wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu. Ninamleta kwako mama huyu mikononi mwako. Hii haikuwa homa, hii roho iliyomtafuta ikamkosa, ikamupaa, ikatampata mtoto Gift. Yesu wangu, ninakamata, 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 ninakamata. Enyi watonyi, enyi watonyi wenye kutaka kafara, nawaambia kunyweni damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto katika
Baba, nenda ukanyamazishe.
Asante Bwana Yesu. Omba, mtu wa Mungu, omba. Mwambie Mungu nimechoka. Mwambie Mungu nimechoka. Mungu unaweza. Kashuke mwenyewe. Kila pando Baba lililopandwa ndani ya mzee huyu, Mungu wa mbinguni kaling'oe. Maana wewe unaweza. Maana wewe unaweza. Naachilia, naachilia, naachilia baraka zake, naachilia maisha yake. Kamate kwa nguvu za Roho, weka moto, weka moto. We mwanamke mchawi, hii nyungu yako pale kwa ploti, chukua nyungu yako haraka, fanya haraka, weka moto, weka moto. Mwanamke mchawi mwenye kuroga ploti za wengine, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto, toa, toa haraka, chukua haraka katika
jina.
Siwajui na sikuwazaa, lakini nawafungua wote, wamefungwa. Mungu wa mbinguni, mama yao akiwa katikati na hao watoto wote. Sasa Baba nawafungua, ninawafungua, ninawatoa. Yesu watoe, wewe Mungu mwenyewe, ninawatoa kwa uweza wa Mungu, ninawatoa watoke katika jina la Yesu. Una uwezo. Funga domo lako na uende. Mungu Mbinguni, huyu babu mchawi anyamaze na uchawi wake katika jina la Mama huyo ametoka pamoja na ndugu zake wote.
Jina la Yesu.
Tangu sasa waishi maisha mema. Achilia nguvu na achilie uwezo. Mapepo kumfuata, weka moto, choma katika jina la Yesu. Achilia ukuu wako na nguvu. Jina la Yesu nimeomba.
Amen.
Kuna kitai hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mnamwona amelipuka wazimu, lakini yuko kaburini, ametiwa kwa jeneza, amewekwa kwa kaburi chini ya mti. Huu mti ni mpera. Amen. Amewekwa hapo, yani amezikwa hapo, na hapa mnamwona hivi. Itakuwa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaweza akatoa. Amen. Yale maagano na ile sadaka aliyoenda kuitoa kwa ile mizimu, kusudi hii roho ikaweze kuhangaika na akaweze kupata kile anachokitaka, kimeshindwa kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako uliye hapa, ombea hawa. Baba, katika jina la Yesu, naja mbele zako, ninaleta familia hii mikononi mwako, namleta dada huyu, huu ufahamu wake ambao shetani ameukamata, ati mwamuite wazimu, amechukua nyota yake, amechukua uzima wake, amechukua nguvu zake, amechukua Mungu wa mbinguni roho yake Yesu amekamata, ameweka kwa lile jeneza. Mungu wa huruma, pale kwa ile miti waliomuweka, wanakaa matanga akiwa yuko hai. Weka moto, weka moto, weka moto, ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto katikati. Mungu uishie milele, ninawaunganisha na damu yako, ninawaunganisha na mbingu Jehova, ninawaunganisha na mbingu tangu sasa Baba, kupitia imani zao. Yesu mwana wa Mungu, huyu adui hana uwezo hata kile kikao chao ambao wamesimama mahali pale Jehova, wanasema sasa itakuwaje? Maana anatoka lile jeneza pale kwa ule mpera. Una uwezo wa kutoa, una uwezo wa kutoa, hakuna mtu kwa lile jeneza. Yesu lifungue, Yesu fungua lile jeneza, nenda kamutoe, nenda kamutoe, nenda kamutoe, na badala yake muweke huyo mchawi mwenyewe kwa hilo jeneza lake, muweke mwenyewe kwa hilo jeneza lake, muweke mwenyewe katika Mungu wa mbinguni unaweza. Ninawatakasa kwa damu ya Yesu. Tangu sasa Baba, zile akili zake walizozifunga ndani ya ile jeneza, Mungu wa amani, na juu ya ule mpera, Mungu wa ajabu, kile kitambara chekundu kilichofungwa na kuning'inia, ile ni hirizi Baba, ambayo akienda mahali pale anafukiza, alafu huyo aliyetoka anakuja, anakuja, wanamkamata. Wewe ni Mungu, ile hirizi ninakamata na moto wakao, ninakamata kwa nguvu za Roho, ninakamata ile hirizi, ninaichoma na moto wakao katika. Wewe ni Mungu. Tazama Jehova, mateso haya hadi lini Yesu? Rudisha akili zake, rudisha ufahamu wake, rudisha kila kitu chake. Ile hirizi Mungu wa mbinguni iliyo pale kwa ule mti, anapoenda mahali pale anaongea na ile hirizi, akiongea nayo huyu aliyekufa anatoka kwa ile jeneza, wanaanza kufanya maagano. Mungu wa mbinguni, ninateketeza, nateketeza na moto wakao, ninateketeza na moto wakao katika
jina la Yesu.
We mchawi, nataka nikwambie hivi, si ulizaa na mfungue. Mungu wa mbinguni, huyu mchawi mwenye kuzaa watoto alafu anataka kuwatoa, muweke moto, muweke moto, muweke moto. Huo ujinga wangu, weka moto, muweke moto, muweke moto. Huyu baba mchawi, weke moto, geza moto, geza moto, ile mizimu yake, ile nyungu yake kwa ule mpera, weka moto. Yesu ing'oe hiyo nyungu yake. Yesu ng'oa kwa nguvu zako, Yesu ng'oa kwa uweza wako, Yesu ng'oa katika. Sasa ile nyungu naivunja na kuuliza hivi, we
Wewe jaribu, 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 jaribu.
Nitajaribu.
Nakwambia wewe jaribu.
Wacha Yesu ashuke.
Jaribu wewe kama ni mwanamke jaribu.
Mungu wa mbinguni, hii nyungu naivunja, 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 naivunja.
Jaribu.
Hizo netiwaka zake nazikata, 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 nazikata katika.
Watoto wako. Ni watoto wako. Ni watoto wako. Watoto wako. Ni watoto wako. Ni watoto wako.
Ninashangaa, nashangaa, nashangaa.
Ni wako. Ni wako.
Baba mchawi, baba mchawi.
Oh. Wewe.
Sasa angalia sasa, angalia hiyo mizimu yako, angalia kwa ule mpera wako.
Wewe. Wewe. Nani amekwambia ujue mahali kwangu? Nani amekwambia ujue kikao changu?
Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, kile kikao cha wachawi wote, Yesu walete hapa.
Nani amekwambia ujue kikao changu? Wacha niite wenzangu. Wacha niite. Wacha niwaite.
Yesu walete, Yesu walete, Yesu walete wale wachawi wenzake walete.
Wacha niwaite. Niachilie. Niachilieni muone. Niachilieni muone.
Sasa wafunge kamba na minyororo katika
Niachilieni muone.
Jina la Yesu.
Niachilieni muone.
haya. Mtoe, mtoe, mtoe ukiwa hapa. Baba mchawi, taza watoto alafu watoe kafara. Mungu wa mbinguni, Mungu wa ajabu, Mungu wa ajabu, Mungu wa ajabu, Mungu wa ajabu.
Nifanyishe uko na nguvu. Nifanyishe uko na nguvu. Unaweza hiyo.
Huyu mzee, huyu mchawi, Yesu kamata hiyo ilizi yake pale kwa ule mti na anayempa nguvu, Mungu wa mbinguni, na ile aliyo nayo kwenye shingo lake, Yesu wangu, iweke moto, uweke moto yeye mwenyewe, uweke moto katika
Unaweza hiyo.
Jina la Yesu.
sasa kwa lile jeneza, Mungu wa amani, ninamtoa, ninamtoa yule mtoto, ninamtoa yule msichana, ninamtoa. Sasa mwingize mwenyewe huyu mchawi. Ingia vizuri, ingia vizuri, waambie wanachama wako ni mimi. Mwanzo wewe ndio una nyama nyingi. Yesu mwana wa Mungu, mwingize, mwingize kwa hiyo jeneza, ingize mwenyewe kwa hiyo jeneza.
Mwingize mwenyewe,
Wewe ingia, mbona hutaki kufa?
mwingize mwenyewe, mwingize mwingize mwenyewe, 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 mwingize kwa jina la Yesu.
Mbona hutaki kufa? Yesu wangu, mwingize mwenyewe, mwingize mwenyewe kwa ile jeneza lake, ingiza, mwingize, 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 ndiye huyo katika. Funga, fungua, fungua haraka, hakuna wazimu. Simama, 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 tunaweza simama. Toeni, toeni haraka, rudisha ufahamu wake, toeni wazimu, toeni kila kitu haraka. Mungu wa mbinguni, unaweza, wewe ni Mungu, unaweza. Nakamata, nakamata, nakamata kila ufalme, kila ufalme uliosimama, naweka moto, naweka moto, naweka moto, nachoma katika jina la Yesu. Haijalishi Mungu amani kilichonenwa ndani yake, nakamata mateka, ninavunja, ninabomoa, ninateketeza na moto wakao na nguvu za Roho katika jina la Baba. Atakasike na wewe huru, jina la Yesu nimeomba. Hebu mwachane asimame, enda akatoe huyu, asipoteze wakati.
Katika jina la Yesu, hicho kitanzi chake funge mwenyewe, tie mwenyewe, funge yeye mwenyewe, funge yeye mwenyewe, funge mwenyewe, funge mwenyewe, funge yeye mwenyewe, funge yeye mwenyewe, funge mwenyewe, funge mwenyewe, mfunge mwenyewe.
Wewe, Mungu wa mbinguni, hicho kitanzi mufunge yeye mwenyewe, mufunge, mufunge mwenyewe, mufunge mwenyewe, funga hiyo shingo lake. Yesu mufunge, Yesu mufunge, Yesu mufunge. Sasa navuruta. Yesu munyonge, Yesu munyonge, Yesu munyonge, Yesu munyonge kwa nguvu zako. Yesu munyonge kwa nguvu zako katika
Nalo nichafwire nguo yangu ndo ningenda sabuni.
We, ishiwa na nguvu, si unataka akajinyonge. Mungu wa mbinguni, kile kitanzi anachosema akajinyonge, ili waseme kwamba amejinyonga apate mauti.
Yes. Ajinyonge mwenyewe, ajinyonge mwenyewe, ajinyonge mwenyewe, ajinyonge mwenyewe, ajinyonge mwenyewe.
Yesu leta hiyo kamba, Yesu leta hiyo kamba.
Lete kamba Yesu.
Wacha nikuonyeshe venye nilifanya.
Haya, fanya haraka, mwacheni na ufanye hivyo haraka, fanya haraka, usipoteze muda.
Fanya haraka,
Eh?
fanya haraka,
Wasemaje? Si peke yangu. Eh? Eh. Najua ni watoto wako wote. Mchawi kwani ana kazi gani? We mfungue huyu mwanzo. Toa huo wazimu wako. Ama tukurudishie. Ulifanyaje? Fanya haraka. Haraka.
Wajua nilifanyaje?
Fanya sasa. Fanya haraka.
Wataka nimtoe na nitatoa nani? Wewe wataka
Mtoe alafu takuonyesha wa kumtoa.
nitamtoa nani?
We simama hapa.
Utanipa mtoto wako wewe?
Eh?
Wewe utanipata mtoto wako?
Unawaweza watoto wangu?
Wewe utanipata mtoto wako?
Watoto wangu naweza.
Nipatie uone.
We mtoe.
Nipatie mmoja uone.
Mtoe alafu takuonyesha.
Nipatie mmoja uone.
Mungu wa mbinguni kikinywa na kikamata katika jina la Yesu.
Tena kama ni wewe. Chanzi.
Mungu wa mbinguni, huyu mchawi, hizi nguvu zake.
Wewe.
Ninazikamata, ninazikamata, ninazikamata hizo nguvu zake, ninazikamata katika jina la Yesu. Sasa hii roho yenye kutaka kumleta Mungu wa mbinguni, mufunge, mufunge mwenyewe hiyo kitanzi, mufunge mwenyewe, mufunge mwenyewe kwa uweza wa Mungu. Yesu munyonge kwa nguvu zako. Hatutachelewa na we mtu mmoja. Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, namfungua kwa mamlaka yako. Yesu, shuka na nguvu zako, maana wewe uliyemtoa Lazaro kule kaburini haujashindwa. Yesu, ile jeneza pale kwa ule mpera, Yesu wangu, ninalifungua lile jeneza, nalifungua. Mtoe yule mtoto, mtoe kwa nguvu za Roho, mtoe kwa nguvu zako. Mungu wa mbinguni, kinywa cha mapepo, Yesu wangu, ninamutoa, ninamutoa, ninamutoa watoto wote. Yesu wangu, lile jeneza liweke moto, liweke moto, lile jeneza liweke moto. Yesu nichome, Yesu nichome, lile jeneza liingize moto, lile jeneza liingize moto, giza moto, giza moto, giza moto.